Na mbwembwe za aina yake kabla ya mechi hiyo kuanza mapema hii leo, na mwanahabari mwenzangu Victor Ogale basi aliweza kutuandalia taarifa hiyo.
Barabara zote katika jiji la Nairobi zilielekea katika uwanja wa michezo wa Kasarani kushuhudia mechi dhidi ya Kenya na Nigeria. Na Wakenya waliingia uwanja kwa hanjam za aina yake kupitia magari ya kifahari na hata pikipiki. Nje ya lango kuu rangi za taifa zilionekana wazi, na kama ulidhania wewe ni mzalendo, hebu fikiria mara ya pili.
Nimefanya kazi mpaka saa 8 ndio nikaamua sasa nikuje niione mpira.
Na ulikuwa umevaa hivi?
Nilikuwa nimevaa hivi hivi, nimevaa namna hivi, naweza ona kuanzia kwa kiatu mpaka kwa socks. Naweza ona nimevaa bendera ya Kenya, bendera ya taifa, na niko nayo hata mkononi, hata ya ndani iko na bendera.
Hii suit imenicost kitu kama 5,500. Kuongeza na viatu ni 3000, sasa ni around 8000.
2-0 peleka katikati. Leo mtu anaitwa Victor Mugabe lazima ataonyesha Mikel si kitu.
Pindi tu Harambee Stars ilipowasili, mashabiki walisherehekea kiasi cha haja. Nao mandugu zetu kutoka Nigeria, licha ya kuwa ugenini, walikuwa na haya ya kusema.
I can see the lovely atmosphere everywhere. Everywhere is colorful. But believe me, Nigeria will win today.
Yeah, they are trying. They are coming up in football, but they are not yet a football nation. But you know about Nigeria is all about football is our culture.
Kenya wiki ijayo itachuana na Malawi jijini Lilongwe. Mechi kati ya Namibia na Malawi imekamilika kwa sare tasa. Wakenya kutoka tabaka mbalimbali na kutoka kila pembe ya nchi walikusanyika hapa hii leo ili kushabikia timu yao ya taifa Harambee Stars dhidi ya Super Eagles kutoka Nigeria. Victor Ogale, KTN, katika uwanja wa Moi Sports Center Kasarani, Nairobi.